Umeelewa? Ndoto unazoota ni halisi. Sasa nataka nifafanue kidogo kwenye swala hili la ndoto, kidogo tu. Ndoto ambayo itakuwa sio ya Mungu ni ndoto ambayo umechoka, ulikuwa umelala, umefanya kazi na mazingira uliokuwa ukifanyia kazi, alafu ukayaota. Ukayaota yale mazingira uliokuwa unafanyia nini? Kazi. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo zinakuja kwa uchovu. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Naomba kila mmoja aandike. Kuna ndoto zinazokuja kwa uchovu. Andika. Tunaelewana vizuri? Kuna ndoto zinazokuja kwa nini? Kwa uchovu. Tunaelewana vizuri? Kuna ndoto labda zinakuja kwa ajili ya uchovu wa kazi, marafiki uliokuwa nao kazini. Umeelewa? Unaweza ukaota hizo ndoto. Lakini mle mle inawezekana pia Mungu akakuonyesha kazini kuna tatizo. Sasa kinachofuata pale huwa ni uwezo wa kupambanua. Uwezo, ongeza sauti, uwezo wa kupambanua, kuelewa. Sasa kuna tatizo moja kwenye ndoto. Niliongelea tatizo moja kwenye ndoto. Ukiwa unamchukia mtu, unamchukia mtu. Umenielewa vizuri? Shetani huwa anapita kuja kukuotesha ndoto kana kwamba yule mtu anakufanyia vibaya. Inaweza ikatokea kweli Mungu anataka kuongea na wewe kuhusu yule mtu mbaya, lakini asilimia nyingi kwenye kuchukia, kwenye chukizo, Mungu haongeagi. Come on. Sikiliza mpaka utakapokuwa umemwachilia yule mtu moyoni. Hapa sijui kama nitaeleweka. Come on, narudia tena. Ukiwa unamchukia mtu, unamchukia jirani. Umeelewa vizuri? Unamchukia jirani, unamchukia mtu fulani. Mara nyingi, asilimia nyingi, Mungu huwa haongei wakati wa chuki. Haongei. Mungu hawezi kujiambatanisha. Come on. Naongea vitu vikubwa kanisa hili. Come on. Mungu hawezi kujiambatanisha na mahali pa machafuko alafu akaongea. Haongei. Nampenda sana Mungu na tabia yake naijua. Jinsi nilivyomuelewa na jinsi nilivyoishi naye. Hawezi kuongea. Ukiona kuna vurugu, mna makelele, mna ugomvi, na ndoto yoyote ikaja ikamuota mtu kati yenu ambaye mlikuwa mnagombana, sio kweli. Mungu hakuongea. Shetani anataka kuendelea kuwachonganisha. Shetani anataka kuendelea kufanyaje? Kuwachonganisha. Na kama kuna jambo unataka, una mashaka nalo, umeelewa? Kama kuna jambo una mashaka nalo na kuna mtu akakuletea taarifa, bwana, mimi simuelewi, fulani anakuloga, usiitikie. Usiitikie. Umenielewa vizuri? Usikubali. Maana nini? Nenda kapige magoti mbele za Mungu upate uhakika wa jambo hilo, utapata tafasiri ya hilo kitu. Na Mungu ataongea na wewe kama ni kweli, hata kama asipoongea wakati huo. Unajua wakati wa vurugu Mungu hawezi kuongea, atakuacha kwanza. Watu wengine huwa wanalazimisha majibu. Mungu aongee eti saa hiyo ajibiwe. Mungu hawezi kuongea wakati nyinyi mnagombana, mna machafuko, hamuelewani. Ni mara chache anaweza kaongea. Kwa sababu gani? Mungu anaongeaga wakati wa utulivu wa mtu. Piga makofi kama unapenda. Wakati wa utulivu ndio Mungu anaongea. Sasa hivi naongelea ndoto. Nina safari ndefu ya kufundisha haya mambo. Kuna maono, kuna sauti, kuna malaika, vyote ninavyo, lakini leo nitaongelea ndoto peke yake, sichanganyi kitu chochote. Kwa hiyo ndoto inaweza ikaja kwa uchovu na ukasema Mungu ameongea, kumbe Mungu hajaongea. Wakati wa machafuko, mahali pokote, iwe ni familia, ndugu, jamaa, Mungu haongeagi. Mmenielewa vizuri? Mungu afanyaje? Haongeagi, ananyamazaga kimya.
Kama kulikuwa na madhara unataka kudhuriwa, anachofanya ni kukulinda tu, anasubiri mpaka patakapokuwa pametulia ndio anakuja kuongea na wewe. Sijui kama naongea na watu. Ndio anakuja kuongea na wewe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Namba moja, andika namba moja. Unaota unapita katika maji mengi, alafu hayaishi. Unaota unapita katika maji mengi. Kama kuna mtu anaota anapita katika maji mengi sana, lakini hayo maji hayaishi, wala njia kupatikana haipatikani. Tafasiri yake utakuwa na muda mrefu wa matatizo. Jamani, sijui kama naongea na watu gani. Utakuwa na muda mrefu wa nini? Come on. Hallelujah. Utakuwa na muda mrefu wa matatizo. Bwana apewe sifa. Utakuwa na muda mrefu wa matatizo. Kama unaongea unapita kwenye maji mengi na maji hayo hayaishi. Alafu bahati mbaya huwa kawaida Mungu akiwa anasisitiza ili uendelee kuomba sana na uendelee kupiga magoti na kufunga, anaongea mara ya kwanza, anaongea hata mara ya pili. Manake akiwa anaongea mara ya kwanza na mara ya pili, anaweka msisitizo. Anaweka nini? Anaweka msisitizo wa kusisitiza kwamba wewe uko kwenye wakati mgumu. Na maana yake nini? Anataka wewe uombe ili akutumie msaada. Yaani lengo uombe ili Mungu atume msaada. Ndio kanuni za kimungu. Wakati fulani anaweza akatuma msaada pasipo wewe kuomba, lakini wakati fulani atataka uombe. Kama jinsi ambavyo wakati fulani atataka utoe sadaka. Yaani unaomba haviombeki, unafunga havifunguki, lakini wakati anasema labda jambo hili kwa maombi yako hapana, nataka utoe sadaka. Mmenielewa vizuri? Ndivyo na kwenye ndoto. Kwa hiyo anataka kupitia msaada, anainua roho ya maombi. Na sasa Mungu akainue roho ya maombi katika jina la Yesu. Mungu akainue roho ya maombi katika jina la Yesu. Mungu akainue roho ya maombi katika jina la Yesu. Maombi yanakutoa. Akiinua roho ya maombi, ukianza kuomba ukaona kila saa unasikia kuomba katika maji yako mengi, ambaye maji hayo hayaishi. Manake anataka kuinua roho ya maombi akutoe kwenye matatizo. Ndio tabia ya Mungu. Mpe Yesu makofi. Yes, Mungu akubariki. Ndoto namba 2, unatembea kwenye pori nene. Pori nene. Haleluya. Maana yake maisha yako bado hayaeleweki. Unatembea kwenye pori nene, maana yake maisha yako bado hayaeleweki. Lakini kuna sehemu mbili, option mbili, au umepelekwa na wachawi ili wakuangamize. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba unatembea kwenye pori nene zito, maana yake unapita katika wakati ambako maisha yako bado hayana mwanga, hayana mwangaza. Haleluya. Lakini pia shetani, wachawi wanaweza kukuchukua kukupeleka porini, na wakati fulani kwenda kukuchonganisha na wanyama wakubwa kama tembo, simba, ili waweze kukutafuna katika ulimwengu wa roho. Ukiona umeliwa simba katika ulimwengu wa roho na akakutafuna, maana yake hauchukui muda, utakuwa umekufa. Naongea na watu mahali hapa. Unafukuzwa na tembo, upate msaada wa kimungu huko huko porini, Mungu akuokoe, alafu unashtuka unahema. Manake umepata msaada wa kimungu. Pengine tembo wamekushindwa, simba wamekushindwa, ila walikupeleka wao. Walikupeleka wao. Sio kama naongea na kanisa mahali hapa. Sasa hivi tunaongea vitu vikubwa eh? Walikupeleka wao. Naongea na mtu hapa. Sasa Mungu anachofanya ni kutuma msaada kukutoa. Lakini ni lazima uwe unaelewa. Na kama Mungu akiongea mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, anasisitiza kwamba huu sio wakati wako wa kula na huu sio wakati wako wa kulala, ni wakati wa kuomba. Hawasemi amina kwa sababu hawajui.
Hizi ni kanuni za kimungu wewe. Achana na habari zingine. Mkristo lazima uwe hivyo. Sio Mkristo unategemea mafuta, unategemea maji. Sikatai, hata mimi mwenyewe naweza nikakumwagia maji hapa na nikakupa mafuta hapa, hamna shida. Hakuna shida kabisa. Usio na wasiwasi. Lakini kwanza ni wewe na Mungu. Hata mafuta wewe mwenyewe unaweza kununua na ukayabariki na ukafanya nyumbani huko huko ukiwa wewe peke yako, ukipata ufunuo. Hata usije kanisani. Huko huko. Hata maji unaweza ukashika mwenyewe ukaomba, ukaombea watoto wako, ukawapa wanywe. Wewe mwenyewe ukipata ufunuo ni wewe mwenyewe. Lakini na kufundisha vitu vya kusimamia wakati Mungu ameongea na wewe. Wakati Mungu amezungumza na wewe. Wakati Mungu amekusemesha kwa njia ya ndoto, ili usimame na maombi. Haleluya. Mpe mic bwana. Mimi nataka watu majasiri wanaweza kuongea. Ili huduma, ili tufunguke sasa. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda niliota kwamba nimefunguliwa Biblia.
Uliota?
Nimefunguliwa Biblia.
Ehe.
Ni kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa pili mstari wa 20.
Ehe. Ehe.
Lakini mpaka leo nikiusoma huo mstari nashindwa kuuelewa kwamba vitu vyenye thamani yaani hupewa thamani katika hiyo nyumba, lakini vitu ambavyo havina thamani havina
Unasemaje? Ehe. Aha, okay. Nimeshakuelewa. Anasema katika nyumba kubwa kuna vyombo vya udongo na vingine vya dhahabu.
vya dhahabu, vingine havina thamani.
Lakini vingine vina thamani na vingine havina thamani. Lakini nasema hivi, come on. Mungu anataka anaongea na wewe. Anasema kama mtu atajitenga atakuwa chombo kizuri.
Jiepusheni na kizuri.
Mungu anataka ujitenge. Come on. Mungu anataka ujitenge. Mungu anataka ujitenge. Hebu nifungulie hiyo, nimpe madini yake huyu. Nifungulie hiyo Timotheo. Naijua. Naijua. Katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu. Haleluya. Na vya udongo, vingine vina thamani, vingine havina thamani. Lakini kama mtu atajitenga atakuwa chombo kizuri kilichosafishwa na Bwana ambacho kinamfaa Mungu kwa kazi njema.
Amen.
Ehe.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Ehe. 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 Ehe.
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Ikiwa mtu amejitakasa, come on. Ikiwa mtu amejitakasa, akijitenga na wale vyombo ambaye havina heshima, unavijua wewe uko mtaani kwenu, ehe,
kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
utakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana anataka kukuinua. Bwana anataka kukubariki.
Amen.
Bwana anataka kufanya kuwa mtumishi wake mkubwa.
Amen.
Ehe. Chenye malizia.
Atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila. Mungu alikuwa anaongea nawe kwa habari ya maisha yako ya utumishi. Raha. Mwambie mwenzako raha. Mwambie mwenzako raha hii. Hii ndiyo swala la kusema Mungu yupo. Usihangaike. Namna hii inavyotokea katika maandiko ndio uthibitisho wa kuijua Biblia kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kuongea kwenye Biblia kama sio kitabu chake. Come on, naongea na kanisa hapa. Naongea na dunia. Naongea na dunia. Maana ukishaona hivi, tafasiri yake ndio kumjua Mungu kwamba huyu ndio Mungu aliyeongea na mimi. Hey. Tunaelewana vizuri? Ukishaelewa hivyo ndio tafasiri yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na jamaa yangu huyu kupitia maandiko. Nafikiri Jumapili iliyopita nilizungumzia maandiko. Kupitia nini? Maandiko. Na shida. Kubali mbele za Mungu, upige magoti mbele za Mungu. Sujudu, mwambie Mungu nataka mwanzo mpya na wewe, akusaidie. Alafu utaona baraka ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Ehe, naenda kumaliza. Namba 4, unaota unalala na nyoka. Unaota unalala na nyoka. Tena amelala kitandani kwako pembeni yako. Haleluya. Lucifer anakutafuta, ama mizimu ya baba yako, babu yako inakutafuta.
Umeelewa vizuri? Amka uombe. Ukiwa tayari umeshaota hivyo, amka, kemea. Sio kuomba, ni kukemea. Unajua maana kukemea? Maombi ya vita. Anza kupigana katika maombi ya nini? Mnanizuia mimi kuifanya kazi ya Mungu. Mnakuwa woga. Mnaona baba atatufunua leo. Baba atatuweka wazi leo. Sio mimi. Mngemkubalia Mungu, mkubali ili muweze kufunuliwa. Lakini Mungu awaponye na kuwaokoa. Haleluya. Namba 5, unaota unafukuzwa na huwezi kukimbia. Unafukuzwa huwezi kukimbia. Wakati fulani unaweza kuota kuna nyoka unataka kumpiga, unakosa mawe, unakosa fimbo, maana yake huna nguvu za kiroho. Come on, naongea na watu mahali hapa. Maana yake huna nini? Huna nguvu za kiroho. Unaota unakimbia, unakimbizwa, lakini unaanguka anguka, huwezi. Haleluya. Tafuta nguvu za kiroho. Na wakati fulani ukiamka, kemea. Sasa utakemeaje wakati nguvu huna? Hapo ndipo unashangaa. Ndio maana tunasema watu lazima uwe na nguvu. Unakemeaje sasa? Maana yake kama ulikuwa unafukuzwa huku unakimbia unaanguka anguka huwezi, sasa unaamka tena unasema kwa jina Yesu unakemea. Unakemeaje? Biblia inasema hivi, mtu mwenye nguvu alindapo mali zake ziko salama, lakini akija mwenye nguvu zaidi atakuja kumteka, alafu na kumnyang'anya vitu. Sasa wewe ukiwa hauna nguvu, shetani atateka. Ukiwa na nguvu utamteka shetani. Ndio tafasiri yake. Unaota kuna nyoka ameingia kwenye nguo yako.
Full stop.
Kuna nyoka ameingia kwenye nguo yako. Siku moja naota mimi mwenyewe nyoka ameingia huko, alafu namshika. Bahati nzuri nikashika kichwa, nikakifinyangia hapo, saga hapo hapo, maana yake nina nguvu za kiroho. Saga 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 mpaka na akafa, akaanguka. Sasa wewe unaota anatembea tu yani. Kila ukitaka kumshika huko anapiga kona. Yuko kwenye mwili. Manake kuna adui ameingilia maisha yako kwenye mwili, manake adui ameingilia maisha yako. Tena ni adui wa karibu ameingilia maisha yako. Adui wa karibu ameingilia maisha yako. Unaweza kuota vinyoka vidogo vidogo. Unaweza kuota kuna mbwa wengi wanakufuatilia, manake roho ya uzinzi inakufuatilia. Tabia ya mbwa, mwanamke mmoja, wanaume wangapi? Wanaume wengi. Na wewe ukiona mbwa wanakufuatilia wako, wei, wei. Tena wakiwa mbwa tu wa kawaida, wakiwa weusi ni wachawi. Ikiwa mbwa mweusi ni nini? Ni wachawi. Ikiwa mbwa wa kawaida wana rangi ya kawaida kijivu na nini, ni roho ya uzinzi tayari. Akiwa kaumbwa kadogo, manake kauzinzi kadogo kadogo kameshaanza kukufuatilia. Likiwa liumbwa likubwa, liuzinzi likubwa limeshakuwa ndani yako.
Zinzi likubwa lizito.
Sasa limekaribia. Yaani kama ni guest umeshaandaa na guest. Na mipango mmepanga. Mmetongozana mpaka mmemaliza kabisa. Mkapeana na hela na senti na guest, mmeandaa na sehemu mtakapokutania. Bonge la uzinzi. Sasa Mungu usiku anakuambia liumbwa hili hapa likubwa. Maana yake anakuambia mwanangu unaenda kula mweleka. Mwanangu unaenda kuniacha wewe. Sasa hivi shetani amekuchukua, dhambi inakuotea mlangoni. Sasa ukiota kanyoka kadogo kadogo sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabla sijapewa huo mstari, wiki 3 au 4 nyuma niliota nakimbizwa.
Uli?
Niliota nakimbizwa.
Naona unakimbizwa. Ehe.
Lakini huyu mtu anaonikimbiza kila akijaribu kunikamata yani anifikii hata kwa dawa.
Ehe.
Alifika wakati akashika kiuno akasema, da, nimekushindwa. Tangu siku hiyo sijaota tena, nikaja kufunuliwa huo mstari na nikawa sielewi sio na maana gani.
Manake kuna neema kubwa ya ulinzi wa Mungu. Yule aliyokuwa anakufukuza, aidha ni ndugu, aidha ni jamaa, wanataka wakukamate, wakamate maisha yako, wakamate destiny yako, usiweze kwenda, lakini wamejitahidi hawakuwezi mpaka sasa. Mungu yuko juu yako. Pe Yesu makofi. Haleluya. Maanake Mungu alikuwa pamoja na wewe. Haleluya. Njoo hapa. Njoo mbele huko. Njoo. Sikiliza, sio hiyo tu neota. Sio hiyo tu. Sio hiyo tu neota. Tunaelewana vizuri? Sio hiyo tu neota. Lakini pia unaota unaombea watu.
Amina.
Eh?
Amina.
Unaota unaombeaga?
Watu.
Mimi ndio naongea, unakubaliana nayo? Eh?
Nakubaliana na naloliongea.
Na unakubaliana na haya ninaongea?
Ndio.
Maana yake nini? Una wito. Una wito. Mungu anakuita kwenye utumishi kabisa kabisa, ujiconnect, upakwe mafuta, uanze kumtumikia Mungu, na una kibali cha kuvua watu. Una kibali cha kuua watu. Haijalishi una maisha magumu kiasi gani, Mungu atakulisha, Mungu atakushibisha. Umeelewa vizuri? Una wito. Pia nguvu na upako. Pokea nguvu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yes. Sogea kwenye madhabahu, njoo upokee nguvu. Njoo upokee nguvu, uende ukashinde, uingie hapo. Yes, hapo hapo ulipo. Yes. Pokea. Pokea. Anointing, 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 anointing. Ulikuwa unanena kwa lugha sana, sasa unaenda kunena zaidi. Anointing, anointing, mafuta, mafuta mabichi, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Pokea. Tuna watumishi. Fresh anointing. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Nena kwa lugha. Rama saka kata. Sekete makata. Rika sepo ya manterebo. Riba yenderebo sekema yenderebo koria. Kaya ya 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 ya. Jazwa. Jazwa kapo. Jazwa. Jazwa. Paza sauti yako ujazwe. Jazwa. Jazwa ukashinde uingiapo. Jazwa ukashinde kila kona. Karama na vipawa. Karama na vipawa. Narejesha leo. Narejesha leo. Narejesha leo. Narejesha leo. Shekete kila uchawi. Ng'oka shetani, achia maisha yake huyu. Sekete makatara basaka. Baba, sante, umeniita kwa ajili ya kuinua vipawa. Nainua mikono yangu, naita nguvu zako kutoka juu zishuke, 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 zimfunike mama huyu, zimfunike mama huyu. Leo ikawe ni shangwe, nguvu ya maombi anaposimama, upako wa kuomba, upako wa kuomba, upako wa kufunga, upako wa kuzalisha katika ufalme wako, na fedha zimjilie kuanzia sasa. Kwa mume wake nafungua mlango, na kwa biashara yake nafungua mlango. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sakata makata rosekete mayeke rika yobobobobobo. Haleluya. Mwinue mpeleke akakae. Mwinue mpeleke akakae. Lakini namshukuru Mungu sana. Nimalize namna hii. Haleluya. Nishai kutumiwa, nimalize namna, nishai kutumiwa ndege. Nikiwa nimelala akaja akaingia, akawa naishi ndani yangu. Nikawa naishi, ndege anaishi kwangu. Natembea, ndege yupo. Nikifunga na kuomba na kila kitu ni ngumu kutoka. Mtumishi mmoja ni mjomba wangu Prophet David. Akiwa ni mdogo akaota kwamba niko porini nararua watu. Akaota ndoto na akaniita akaniambia, bwana anko, nimeota kwamba ndio alianza utumishi. Akapata ujumbe huo. Sasa mimi wakati nikasema huyu mtoto mdogo ananiambia nini huyu? Lakini baadaye kwa sababu ndege aliniingiaga nikagundua ni roho iliingizwa, roho ya kuja kuua, ya kuua. Na ilikuwa nikikaa karibu, kama kuna mtu mmoja anaota duniani huko, hichi kitu kielewe. Niko ukiona mtu ameua watoto wake wote watatu ni roho, sio yeye. Ukiona mtu amenyonga watoto wake ni roho, sio yeye. Dorcas yuko hapa, Daudi yuko hapa, lakini kama vile nichukue kisu nimchome mwanangu, hiyo ilikuwa ni ya kwangu private. Nilianza kuomba nikiwa chumbani peke yangu na koroma, lile roho linatoka mpaka nilifunguka. Niliteseka miaka 3. Niko na mtu hapa, niko karibu naye, kama vile nichukue nimpige, na ni mtu niko naye.
Ni mtu ambaye tena ni rafiki yangu. Roho. Kwa hiyo watu wanayesumbuliwa hizi roho waje. Anasikia kuua mke wake, anasikia kuua watoto, anasikia kumuua jamaa yake. Roho inamsumbua kama vile amuue au ampige nyundo au una kisu unataka kujichoma mwenyewe. Na waje Jesus power, waje wakutane na mkono wa Bwana. Na waje Jesus power. Na waje Jesus power. Na waje Jesus power. Na Mungu ametupa baraka kubwa katika hili kanisa. Labda msielewe. Na watu ambao wanatutazama kwenye YouTube yetu, wasubscribe pale. Haleluya. YouTube yetu inaitwa Mtume wa Wengi. Ukienda ukaandika Mtume W, yani wa wengi, alafu utatukuta tuko mahali pale. Namba zetu zinapita mahali pale. Alafu zile namba utatupigia simu. Changamoto yako unayepitia utapiga simu. Lakini pia subscribe kidogo ili upeleke injili ya Mungu mbele. Committee. Haleluya. Tunaelewana? Mungu wa mbinguni awabariki wote. Na nyie watazamaji wetu, Mungu awabariki wote. Mungu ametupa neema, Mungu amenipa neema, Mtume wa wengi. Nitakufungua, nitakufundisha ili umjue Mungu vizuri, ili ukae na amani katika maisha yako yote. Shalom, shalom. Barikiwe na Bwana.